Harmonize yuko nchini Kenya na ametoa alert kuhusiana na watu wote kupitia ile concert ambayo ataenda kuifanya. By the way, si tunategemea mambo mengi kutoka kwa Harmonize. Amesema my people in Kenya, akaweka bendera ya Kenya akaandika +254 your boy and biggest gang will landing tonight at saa 3 dakika 20 Jomo Kenyatta International Airport. Extra ready for tomorrow Naivasha. Aka kimoji cha tembo aka wait hashtag Afro Vasha. Sasa mimi nataka tujifunze kitu na tuelewe kitu kimoja. Jana tulimuona Mwijaku alikuwa kwenye ile event ya Diamond Platnumz, lakini katika hizi picha ambazo amezipost Harmonize, picha mbalimbali, yupo Mwijaku, iko gang ya kutosha, yuko H Baba, wako watu kibao, yuko H Baba, yuko Mwijaku, yuko Harmonize, yuko Jablant, wako hao walinzi wawili ambao wamefuatana na Harmonize, mabodyguard. So tunasema kwamba kiukweli moja kati ya hatua ambayo yeye anataka kuifanya ionekane na iwe ya kipekee ni moja kati ya hicho ambacho yeye anataka kukifanya sasa Harmonize. By the way, tunasema congratulations kwa vyote ambavyo anafanya, movement zote. Lakini Harmonize ameingia studio kurecord na itakuwa ni ngoma ambayo itasubiriwa kwa hamu sana pamoja na Bruce Melodie. Yes, alikuwa anafanya naye record, ameingia naye studio, wamefanya kazi za kutosha, ikiwa kazi mojawapo ndio hiyo ambayo nimekueleza jana, ilionekana akiwa studio pamoja na Bruce Melodie. Na kitu ambacho hukifahamu ni kwamba Bruce Melodie wa Rwanda na Harmonize wana ukaribu ambao so ule close sana, lakini Bruce Melodie ameonekana akisupport harakati zote za Harmonize. We remember Harmonize alivyotoka Marekani akawa anazungumza vile vitu kuhusiana na bosi wake wa zamani ambaye alimsaidia kwa namna moja ama nyingine kwenye harakati za kimaisha na za kimziki. Sasa Bruce Melodie alikuja akachukua ile clip akaiposti, akaandika umoja ni nguvu, akamtag Harmonize, akaweka kimoji cha tembo, akavimoji vya kushukuru, akasema @KONDEGANG, @EddyKenzo. Alafu akaja chini Harmonize akariposti akasema hashtag Afro East brother, akavimoji vya love, akasema all we need just love. Sasa ilionyesha kabisa kwamba ni kwa namna gani ambavyo Bruce Melodie alikubaliana na vile ambavyo alikuwa anaviongea Harmonize kuhusiana na bosi wake wa zamani, unaona, sababu tunajua huo mtanange hauwezi kuisha leo wala kesho kutwa. Yaani ni kitu ambacho sisi tunakielewa. Vita hii ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, kupishana huku kwa Harmonize na Diamond Platnumz hapawezi kuisha, kwa sababu watu wenyewe walio na ukaribu wa watu hao, yani watu ambao wako karibu na Diamond, watu walio karibu na Harmonize, lakini matabaka yaliyotengenezwa since before wakatengeneza kwamba atakuwa Harmonize ni mbaya, yani kuna ile picha tu ambayo tayari ilishatengenezwa kwa Watanzania. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kumwaminisha mtu kwamba Harmonize anastahili kufanya hivi na Diamond anastahili kufanya hivi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kumwaminisha mtu kwamba kila mmoja ana nafasi yake na kila mmoja ana deserve kuzungumza kwa namna ambavyo anaona kwamba kwake kwa wakati huu wa kuzungumza hivyo ni sahihi. Kwa hiyo hii kidogo inatuia ngumu, sio sisi tu ambao tunafuatilia hivi vitu na tunatamani wakae sehemu moja waelewane, no, hata watu wengine kutoka sehemu mbalimbali wanaona kabisa kwamba hivi vitu mshikaji havijakaa poa. Yaani hivi vitu havijakaa kabisa kwenye mstari ambao vinatakiwa. Na tufanyeje ili hivi vitu vikae kwenye mstari ambao unatakiwa? Ni sisi tusapoti mziki, tusapoti mziki mzuri. Unajua mziki mzuri tunausikiliza, tunauchambua kwa sababu tuna sikio la tatu la kusikiza mziki. We know solo, tunaelewa instrument, tunaelewa beats, tunaelewa kila kitu kilichopo kule ndani, tunaelewa kabisa kwamba maybe kwenye melody tunaweza tukatoa melody 100, si tunaelewa melody gani ambayo ikipigwa inaweza ikatoa melody zingine ndani yake. Sasa si tukiwa tunachambua ule mziki kistadi kabisa na kimziki, yani ile professional way. Unajua ukishakuwa musician sio hawa wasanii, kwa sababu kuna tofauti ya mwanamuziki na msanii. Ndio maana watu wengi huwa wanasema Barnaba ni mwanamuziki, Barnaba sio msanii. Lakini na wengine wengi wanaofanya muziki, kuna ambao ni wanamuziki na kuna ambao ni wasanii. Tukija kwa upande wa kina Harmonize, Kina Diamond, kina Rayvanny, sijui kina nani, wale ni wasanii, lakini kuna wale ambao ni wanamuziki, they know music, wanajua nini wanafanya, nini wanaimba. Sasa hao sisi ndio tunawaangalia. Kwa hiyo sisi tunataka tupeleke mziki tufikishe sehemu fulani, tuachane na bla bla za wasanii, tuwaachie wao, lakini sisi tuhakikishe wanatumia usanii wao kufanya mziki mzuri ili watuwakilishe vizuri, flavor yetu ya bongo ifike mahali tuone kabisa mziki wa Kitanzania bana unakubalika huko ulimwenguni, international music, Swahili international music, tuone kabisa kwamba yes, umekubalika sasa, umepenya mpaka duniani. Mimi DJ Dodo nimekuelimisha tu kidogo, lakini kikubwa ni kujuza tu kwamba tukae mkao wa kupokea mziki mzuri kutoka kwa Harmonize na Bruce Melodie, kwa sababu mambo yatakuwa ni ya moto. Na hii labda ni banga ambayo atatuzawadia kabla ya kufanya ile opening party listening ya High School Musical the album, ama itakuwaje hatujajua. Kumbuka itakuwa ni mwisho wa mwaka ndo anafanya hilo tukio pale Palm Village. Bye bye.